Nataka nikurejeshe kwa kauli ya meneja wa habari na mawasiliano ya kikosi cha Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally. Jana aliweza kuweka picha ya Saido na akamnadi kweli kweli kwamba unaweza ukadhani mchezaji ni mzee, kumbe huko alipokuwa alikuwa hatunzwi, wanalala wanne wanne, kwenda mazoezini wanapeana lifti, lakini amekuja Simba Saido anaonekana ule umri wake halisi unaonekana kwamba anang'aa sasa hivi. Saido amerudi kuwa kijana, na Ahmed Ally akamaliza kwa kusema Simba Sports Club ndiyo pepo ya wachezaji hapa ndani ya Tanzania. Unakubaliana na hilo na usajili wa Saido unauzungumziaje?
Mimi kusema kweli hilo kwanza mimi nalikubali. Unajua unaweza ukaenda mahali ukakosa huduma, ukashindwa kufanya kilichokupeleka. Hiyo kwanza ufahamu hivyo. Hata wewe ungetukosa sisi hapa, na imani ungekosa la kufanya, ungeondoka.
Kabisa, kabisa.
Lakini Saido inaelekea kule alikosa huduma zake muhimu za kufanya. Ndio maana Ahmed Ally akazungumza kwamba amekuwa tunamsifu kwamba ni mchezaji mzuri kwa kuwa akipata huduma nzuri pale Simba lazima atafanya kweli, kwa sababu Saido usajili wake, yani viongozi wetu hawakukosea.
Huna mashaka na Saido?
Sina tabu naye, na sio mimi tu, wana Simba wote. Mimi bwana naitwa Abdalla Hussein, naishi Tanga, niko Handeni huko mapolini huko, lakini mimi ni mwanamichezo personal wa Simba.
Ndio. Ndio. Andeni ndani ndani. Ndio.
Kwa hiyo Saido ni mchezaji wetu ambaye tumekubaliana na usajili wake.
Sio miongoni mwa wale ambao wakati Saido anaenda Yanga mlikuwa mnasema ni mzee.
Na kama kaenda akiwa mzee kule, unajua fedha inabadilisha watu.
Ndio.
Huenda kapata njaa kule na ndio maana aliondoka. Maana huenda, lakini siwezi kusema ndugu zetu kwamba hawana fedha, isipokuwa yawezekana kuna kitu kimemtatiza, ndio maana akaona nitimke kwanza Geita.
Na
Alipotimkia Geita, mimi nilimdakia kule nikamleta Simba.
ndio.
Kwa maana na mimi nikikosa huduma nzuri huenda akabadilika tena akawa tena mnyonge, lakini Saido ni mchezaji mzuri sana.
Yes, na Saido huyo huyo ndiye ambaye mlikuwa mnasema mtovu wa nidhamu. Tunarudi tena kwa Saido ambaye wewe umemsajili. Upo tayari kukabiliana naye?
Elimu ni tofauti.
Ndio.
Timu yangu ina walimu wazuri sana.
Ndio.
Nawezekana hata nilikuweko na Morrison kama unakumbuka. Morrison ni mchezaji ambaye alikuwa anasumbua sana. Mpaka akafanya kesi na wenzetu upande wa pili, wakawa wakili msomi, lakini mimi nilimrekebisha na katoka kwangu bila kesi. Aliondoka au uliona kesi Simba na Morrison?
Tukumbushane jamani, ameondoka pale bila kesi. Eh? Amezima data eh?
Nasema hivi, hata wewe unaweza ukataka utafute kesi ya kutafuta wewe, lakini michezo iko wazi.
Ndio.
Mambo ya michezo yako wazi na yanaonekana hadharani. Wewe ni mwanahabari na utakapochukua habari hizi huwa zinasambaa mitandaoni, zinakuwa ziko wazi. Ingelikuwa kuna kesi yoyote ya CAS au CAF Simba na Morrison, bila shaka lazima wewe ungeidaka. Lakini kwa Yanga katoka mpaka kesi zimenguruma. Kwa maana na imani huo ugumu wa Saido yani ni urahisi sana kuliko ngumu ya nani hii.
Hawezi kuwashinda.
Hawezi kutushinda kwa sababu kuna walimu pale ambao wako vizuri, tena sio kwa ngumi, wanarekebisha kwa elimu yao, na mchezaji anakuwa kwenye square na anapata adabu zake na heshima na anapiga mpira tunaotaka sisi Simba.
Hapo unamzungumzia Pep Guardiola mnene.
Na muongelea Saido, Guardiola mnene na wengineo, maana peke yake hawezi.
Ndio.
Lazima kocha wetu huwa ana benchi lake la ufundi na viongozi wenzie ndio watakaosababisha Saido akatupigia mpira tunaoutaka sisi Simba. Na Saido mpira wa Simba anao, walikuwa wanao, anao.
Mpira Simba nao. Ngoja sasa. Jamani, mimi naomba kwa heshima na taazima atupangie ile safu ya ushambuliaji pale ile ya Simba, amweke Saido. Yaani tupangie pale Saido akae, Chama akae, na maana tunajua Saido au Saido kaja kuchukua nafasi ya Chama.
Hapana, Saido anaweza, kwa sababu Saido unajua ni mchezaji wa namba za aina mbili, anaweza akacheza hizo namba. Chama pale anaweza kakaa Saido pale, na hata akiweza kupiga winga mshambuliaji Saido anaweza na uwezo huo.
Basi nipangie safu ya ushambuliaji ile yote ile.
Ile safu ya ushambuliaji mimi hapa mbele hapa, mimi kwanza moyo wangu kwanza kweli nataka nimweke bunduki ya kivita Oka Magic.
Ndio.
Kwanza nitampiga pembeni kule namba 11.
Wana Simba wanakutazama kule unapowapangia.
Namuwekea Oka Magic abane pale.
Ndio. Ndio.
Hapa chini kidogo, sitaki kwenda mbali. Hapa ndani ndani hapa namleta mzee wa kazi Clatous Chota Chama.
Ndio.
Mwamba wa Lusaka abaki pale. Nikishuka kidogo chini, mimi sitaki kutabu, sijui wageni sitaki. Namleta huyu huyu Shomari Kapombe wangu abaki pale. Akae kwenye kona ya saba huku. Pale mbele mimi sitaki kuleta tabu, namweka Fili tu. Fili mimi naweza nikampiga mbele, lakini Fili ana uwezo wa kucheza hata mshambuliaji na akaweza kufanya vizuri Simba. Kwa sababu nafikiri mpaka sasa, kwa sasa magoli aliyokuwa nayo tayari hata wewe unajua kwamba Fili ni nani. Nikileta hawa wageni nitakuwa uongo, nataka wafike kwanza halafu niwapange. Lakini Saido sitaki nimuweke kwa sasa, nataka nione kocha wangu anataka kumwanzishia kwa wapi, ndio nitapata jibu siku nyingine la kukueleza atakapokaa yule.